Juni 29, 2022, Azam FC ilipata ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Biashara United Mara na kuhitimisha msimu uliokuwa na misukosuko mingi, msimu wa 2021-2022.
Azam FC wakijikita katika nafasi ya tatu.
Msimu huo ulikuwa na misukosuko kutokana na kukosa mwendelezo mzuri wa kiwango kiasi cha kuwa na wasiwasi huenda timu hiyo ikakosa nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu wa 2022-2023.
Jaza ndani kule, cheza mpira mbombo, hat-trick. Azam wana tiketi mkononi ya kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ili kuhakikisha hilo halijirudii, bodi ya klabu ikapanga kukijenga upya kikosi na shughuli ikaanza mara moja baada ya msimu kukamilika. Lengo lilikuwa kuifanya Azam FC izaliwe upya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na hiyo ndiyo maana ya Renaissance, yani kuzaliwa upya. Azam FC ni kama imezaliwa upya. Renaissance hii ilianza siku moja baada ya msimu kumalizika, yani Juni 30, 2022, kwa utambulisho wa nyota kutoka Ivory Coast, Kipre Junior.
Hello, my name is Kipre from Cote d'Ivoire. Happy to be here, Azam FC fans.
Kuonyesha msisitizo kwamba Azam FC imepania, mmoja wa wamiliki wa timu Yusuf Bahkresa alionekana kwenye picha ya utambulisho ya mchezaji huyo. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwake na kwa wamiliki wenzie wa klabu hiyo kujitokeza hadharani wakati wa utambulisho wa wachezaji. Dakika chache baada ya utambulisho huo, Yusuf Bahkresa akachapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kikosi bora cha ligi kuu ya Ivory Coast cha msimu 2021-22 kikiwa na jina la Kipre Junior, halafu akaandika, hiki ni kikosi bora cha ligi kuu ya Ivory Coast. Chuma kimoja tayari kishatambulishwa, kingine kiko hapo na kishusha baada ya saa. Saa moja baadaye, akaunti ya Azam FC ikamtambulisha Tape Edinho na kukamilisha kile alichokisema bosi Yusuf Bahkresa.
My name is Tape Edinho from Cote d'Ivoire. Happy to be here. See you soon, Azam FC fans.
Baada ya utambulisho wa Tape, Yusuf akaandika tena kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki zangu na mashabiki wa Azam FC, nimeamua sasa, mtafurahi sana. Kabla mambo hayajapoa, akaunti ya Instagram ya Azam FC ikamtangaza kocha wa makipa Daniel Cadena. Siku moja wakatambulishwa watu watatu. Siku iliyofuata, yani Julai mosi 2022, Renaissance ikaendelea kwa utambulisho wa kiungo fundi kutoka Nigeria, Isai Ndala.
Hi Azam fans, I'm Isai Ndala by name. Happy to be with you soon.
Renaissance ikaendelea Julai pili kwa kiashiria cha ujio wa kocha mtaalamu wa viungo kutoka Hispania kilichotolewa na akaunti ya Azam FC, lakini bila kumtaja jina. Siku hiyo akatangazwa Kally Ongala kama kocha wa washambuliaji wa Azam FC. Hii ikawa ni kwa mara ya kwanza Tanzania klabu kuwa na kocha wa washambuliaji. Julai pili hiyo hiyo, Renaissance ikaendelea na utambulisho wa kiungo fundi Cleophas Mkandala maarufu kama Mkandarasi.
Hai mashabiki wa Azam FC, kwa majina naitwa Cleophas Anthony Mkandala. Ni furaha yangu pia kuwa hapa, tutaonana hivi karibuni.
Julai 4 akatambulishwa mfungaji bora na mchezaji bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Abdul Hamis Suleiman Mwite Sopu. Usajili huu uliwakuna sana mashabiki wa Azam FC na kumwandalia mapokezi kabambe kijana huyo alipofika Chamazi kwa mara ya kwanza.
Naitwa Abdul Hamis Sop. Nimefurahi kujiunga na Azam FC. Tutaonana hivi karibuni.
Julai 6 akatambulishwa Nathan Chilambo, mmoja wa chipukizi bora Tanzania. Renaissance ikaendelea Julai 10 kwa utambulisho wa Michael Guyen, kocha wa viungo ambaye kiashiria chake kilitolewa hapo awali. Julai 13, Renaissance ikafikia patamu kwa utambulisho wa mlinda mlango mkubwa kutoka Ufaransa, Ali Ahamada. Mchezaji huyo mwenye uraia pacha wa Ufaransa na Komoro alishitua nchi kutokana na wasifu wake mkubwa. Julai 14 akatambulishwa James Akaminko, kiungo mnyumbulifu kutoka Ghana ambaye kwao wanamuita Lulu The Pearl. Julai 19 Azam FC ikakamilisha utambulisho wa wachezaji wa msimu wa Renaissance kwa kumshusha beki chuma kutoka Senegal, Pape Malikou Ndoye. Kutambulishwa kwa Malikou Ndoye kukahitimisha zoezi la usajili na siku hiyo hiyo kikosi kikaanza maandalizi ya msimu mpya wa Renaissance. Timu ikafanya mazoezi kwa siku tatu, yani Julai 19, Julai 20 na Julai 21. Kisha Julai 22 ikasafiri kuelekea El Gouna, Misri, kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya. Ikiwa huko, ilianza mazoezi Julai 23 kwa vipindi vitatu vya mazoezi, dozi mara tatu, asubuhi, mchana na usiku.
Good. We arrived here last night. Alhamdulillah, the training was good this morning. Our first session is out of the way now.
Tumewasili hapa jana usiku. Nashukuru mazoezi ni mazuri asubuhi hii. Mazoezi yanaendelea na tuna ratiba ndefu ya mazoezi leo. Wachezaji wanaonekana wako sawa baada ya safari ya jana. Nafurahi kuona nguvu na ari yao asubuhi hii. Sasa ni muda wa kupambana.
It's time to push now.
Baada ya mazoezi ya wiki moja, kukawa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Wadi Degla mjini Ain Sokhna. Mchezo huo ulimalizika kwa Azam FC kupoteza goli 1-0. Lakini ni mchezo ulioshuhudia ufundi na maarifa mengi kutoka kwa Tape Dinho.
Baada ya mchezo huo, kikosi kikaendelea na mazoezi. Na baada ya wiki nyingine kukamilika, kikosi kikacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Grand SC na kupata ushindi wa goli 1-0.
Let the ball do the movement. Let the ball do the movement, guys.
Bao la Prince Mpumelelo Dube akifaidika na pasi ya mwisho ya Tape Edinho. Wiki moja baada ya mchezo huo, Azam FC ikarejea nyumbani Tanzania kuja kumalizia sehemu iliyobaki ya maandalizi pamoja na mechi ya kirafiki. Julai 10 ukapigwa mchezo wa kirafiki na Coastal Union. Kipre Junior aligawana magoli 2-2 na Prince Dube wakishinda magoli 4-2. Kikosi kipya na jezi za wachezaji wa Azam FC msimu ujao ni kama ifuatavyo. Makipa: Ali Ahamada, jezi namba 30. Ahmed Salula, jezi namba 16. Wilbol Maseke, jezi namba 33. Zuberi Foba, jezi namba 32. Mabeki: Nathan Chilambo, jezi namba 20. Lusajo Mwaikenda, jezi namba 5. Bruce Kangwa, jezi namba 26. Edward Manyama, jezi namba 18. Pascal Msindo, jezi namba 12. Agrey Morris, jezi namba 6. Daniel Amoah, jezi namba 3. Abdallah Kheri Sebo, jezi namba 25. Pape Malick Ndoye, jezi namba 27. Viungo: Kenneth Muguna, jezi namba 28. Sospeter Bajana, jezi namba 17. James Akaminko, jezi namba 2. Tape Edinho, jezi namba 4. Yahya Zaid, jezi namba 21. Ibrahim Ajib, jezi nambari 8. Cleophas Mkandala, jezi namba 14. Mawinga: Idi Seleman Nado, jezi namba 23. Ayub Ruben Lianga, jezi namba 7. Ismail Aziz Kader, jezi namba 11. Kipre Junior, jezi namba 19. Tepsi Evans, jezi namba 22. Abdul Hamisi Sopu, jezi namba 9. Washambuliaji: Prince Dube, jezi namba 29. Idris Ilunga Mbombo, jezi namba 24. Rogers Kola, jezi nambari 10. Shaaban Idi Chilunda, jezi namba 43. Azam FC, Renaissance 2022. Azamka. Timu bora, bidhaa bora.